Salama tu za kuamka.
Mimi nashukuru Mungu umeamka vizuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Sawa.
Hivi mke wangu,
Bema.
wewe kila siku asubuhi ukiamka, sufuria lako la maji na vibuyu umetoka navyo ndani, umekuja hapa umeosha. Una ratiba ya kuwa mchawi mwenzetu?
Kwa hiyo leo hii mimi nimekuwa mchawi, si ndio? Yaani umetoka huko ndani umenipania mimi kunitukana hapa. Kwa hiyo mimi mchawi. Yaani ningekuwa mchawi ndani ungelala salama wewe. Mbona unataka kunipanda kichwani asubuhi asubuhi? Unakuja tu uulize vibuyu vya nini wewe kila siku unaniona naosha vibuyu, wewe uniulizi unaniambia tu mimi mchawi. Una hakika kwa mimi mchawi?
Ah, sijamaanisha wewe ni mchawi, lakini wewe unavyodhani vibuyu kazi yake ni
Hata kama kuwa na vibuyu kuvitengeneza hapa haimaanishi kuwa mimi ni mchawi. Sawa, mimi mchawi. Unasemaje sasa? Sasa usichokijua, hivi vibuyu vya mzee Masudi. Kanituma kazi kila siku namfanyia. Mara ya kwanza nimetafutia 20, amenipa hela 15,000, leo hii vipo kama vinane hivi. Namsafishia hapa namuoshea vikikauka hivi anakuja ananunua tena. Sasa wewe unakurupuka unaniambia mchawi. Unajua kama unanikosea?
hivi vibuyu vya mzee Masudi?
Ndio.
Sasa wewe unadhani mzee Masudi mtu mzuri?
Hata kama mtu mbaya, ubaya si wa kwake. Amenifanyia mimi au wewe? Na kukataa. Sitaki kabisa.
Mke wangu, leo hii mnatengeneza urafiki na ukaribu na mzee Masudi, utamuoshea vibuyu, atakuagiza vibuyu, mwisho wa siku atakuwa anakufundisha uchawi na wewe. Mimi nitashindwa hata kulala humu ndani mke wangu.
Yati kama ngoba anataka kunifundisha uchawi, alishanifundisha huko nyuma. Lakini hana tu nionia. Na sijui tu baba watu kama mchawi. Wewe tu ndo unamvesha hilo joho la uchawi. Angekuwa mchawi sasa hivi si alishatuloga sote sisi. Hivi vibuyu namtengenezea na hela ananipa. Sitaki kabisa. Tena sitaki na ninakukataa. Habari za kuniambia mimi mchawi sitaki.
Mimi wala sijajia hilo mke wangu mzuri. Mimi nimekuja hapa mama vibuyu.
Mimi sio mama vibuyu. Sitaki mume wangu. Ukorofi huu.
Lile shamba toka nimeanza kuliandaa, nimepuliza, nimepanda mpaka sasa hivi ufuta umekuwa mkubwa na umeshaanza kuzaa. Una vichupa vya kutosha. Nikuombe basi mke wangu, walau leo tunisindikize shamba tukakague pamoja.
Sawa. Haina shida, nitaenda. Ukagua tu, nitaenda huyo na kazi uliyoifanya.
Maliza kuosha vibuyu vyako mama. Mke wangu.
Be mume wangu.
Kwa hiyo mke wangu, hili ndio lile shamba ambalo nilikwambia kwa kwanza. Nadhani umeliona vizuri. Hili ndio eneo ambalo mumeo nimepambana kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia mwanangu.
Du, mume wangu. Kwani kwa nini hujalima kule tunakolimaga siku zote? Na ile eneo lina nani? Na kwa nini hapa?
La kwetu. Na kule ambako tulikuwa tunalima mara ya kwanza nimeacha kwa sababu unajua kwenye ile misimu yote mitano ambayo tumelima mimi na wewe, tulikuwa tunalima eneo hili moja. Na hili zao la ufuta hili sio zao ambalo linapenda sana kwenye maeneo ambayo yametumika muda mrefu.
Jitahidi kusema kweli mume wangu. Du! Nikupe tu hongera zako. Shamba kubwa hili lote hili.
Lengo la kulima hili shamba kubwa lote unaloliona, lengo letu tumalizie kile kibanda chetu ambacho nilikuwa nataka tumalizie. Lakini cha pili, huu ufuta ambao unauona hapa ndo ambao una uwezo kututoa mimi na wewe kutupeleka kwenye uchumi wa kati, tukafanya kila kitu kizuri kupitia huu ufuta. Mimi nikwambie tu mke wangu, ama nikuahidi mke wangu, yale yote ambayo tuliongea jana na yale yote ambayo tulikuwa tunayaongea siku zote kuhusu hili shamba nitayafanya kama vile ambavyo nimekwambia. Kingine mke wangu, kwenye hili shamba ambalo nimetumia panga na shoka na nguvu zangu kulianzisha, haki yangu mke wangu haitadhulumiwa. Ninaapa kwa nguvu zangu nilizopoteza hapa, ninaapa kwa jasho langu lililopotea hapa, sitakuwa tayari kuona haki yangu inadhulumiwa, iwe kwa matumizi mabaya kwa pesa ambazo nitazipata hapa, aidha mtu aje kunidhulumu haki yangu. Sitakuwa tayari, hata niwe nimekufa, haki yangu haitapotea.
Mume wangu maneno hayo. Maneno natupa mume wangu hayo.
Oho, mbingu ziko wazi.
Ah, mzee panga na shoka.
Unaongea.
Ah, oya vipi?
Poa, amani kabisa.
Fresh kama kawa.
Good, mambo vipi?
Fresh.
Naona Mr. and Mrs.
Mr. and Mrs.
Katimba leo.
leo amekuja.
Zalea shem.
Safi za asubuhi.
Salama tu sisi kutoka.
Mambo anaenda.
Ah, kila hatua dua shem.
Basi poa, mimi niko mbele hivi jamani.
Ah, karibu.
Haya poa. Asante. Kwa hiyo mke wangu hapa shamba ndo hili umeliona, ufuta ndo huu. Ni kuombe mke wangu, kuanzia leo kama nilivyokuomba nyumbani, nije nikukaguze hili shamba na umeliona mke wangu. Mimi nikuombe kuanzia leo, hatua moja usiache kuja hapa shamba kila siku kuanzia hapa, mimi na wewe mpaka itakapofika muda wa mavuno, tuvune pamoja, tukusanye pesa pamoja. Mke wangu, nikuombe sana kwenye hili.
Na, sawa mume wangu. Kazi nimeiona. Hongera zako mume wangu.
Basi sawa, twende nipite nikukaguze ili uendelee kuliona shamba, maana liko hadi kule mbele kote kule.
Du, mwaka huu umepambana.
Basi twende. Twende mke wangu.